Ungeamini kwamba aliwahi kuishi padre ambaye mwilini mwake alionekana majeraha yaliyofanana na yale ya Yesu Kristo msalabani, ambaye madaktari walimchunguza mara nyingi bila kuweza kueleza siri ya majeraha hayo, na ambaye maelfu ya watu walisafiri kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakiamini kwamba angeweza kuona yaliyofichika ndani ya mioyo yao. Kwa zaidi ya miaka 50, jina lake liliibua mshangao, mjadala, imani na matumaini. Wengi walimuona kama mtakatifu akiwa hai, wengine walimuona kama fumbo ambalo sayansi haikuweza kulieleza. Huyu ni Padre Pio. Ilikuwa tarehe 25 Mei mwaka 1887 katika kijiji cha Pietrelcina nchini Italia. Katika familia ya wakulima wa kawaida akazaliwa mtoto aliyepewa jina la Francesco Forgione. Tangu utotoni alikuwa tofauti na watoto wengi wa rika lake. Alipenda kusali, kutafakari na kuhudhuria ibada. Kadiri alivyokuwa akikua, ndani yake alihisi mwito wa kumtumikia Mungu. Akiwa na umri wa miaka 15 akajiunga na shirika la Wakapuchini. Hapo ndipo alipoanza safari yake ya maisha ya kitawa na baadaye akapewa jina la Padre Pio. Mwaka 1918 akiwa katika sala ya kina mbele ya msalaba, Padre Pio alidai kupata maono ya ajabu. Baada ya tukio hilo, majeraha yakaanza kuonekana mikononi, miguuni na ubavuni mwake. Majeraha hayo yalifanana na yale ambayo Yesu alipata wakati wa kusulubiwa. Habari hizo zilisambaa kwa haraka mno. Watu walikuja kutoka maeneo mbalimbali ili kumuona kwa macho yao wenyewe. Madaktari walimchunguza mara nyingi wakijaribu kuelewa chanzo cha majeraha hayo, lakini kwa wengi jambo hilo lilibaki kuwa fumbo. Kwa zaidi ya miaka 50, majeraha hayo yaliendelea kuonekana mwilini mwake. Kadiri umaarufu wake ulivyoongezeka, ndivyo maswali yalivyozidi kuongezeka. Baadhi ya watu waliamini kwamba alikuwa amepokea karama za pekee kutoka kwa Mungu, ingawaje wengine walikuwa na mashaka. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa kanisa wakaamua kufanya uchunguzi wa kina. Kwa kipindi fulani, Padre Pio aliwekewa vikwazo katika baadhi ya huduma zake za kichungaji. Kwa wengi hali hiyo iliwaumiza, lakini Padre Pio hakuwahi kuasi wala kulalamika hadharani. Aliendelea kutii mamlaka za kanisa huku akiendelea kuomba na kusubiri kwa uvumilivu. Baadaye, baada ya uchunguzi mbalimbali, vikwazo hivyo viliondolewa na akaendelea na huduma zake kama kawaida. Maelfu ya waamini wakamiminika kwake kutafuta ushauri wa kiroho na upatanisho na Mungu. Wengi walishuhudia kwamba kabla hata hawajamaliza kueleza matatizo yao, Padre Pio alionekana kuyafahamu tayari. Baadhi walidai kwamba aliwakumbusha hata dhambi walizokuwa wamezisahau wakati wa kuungama. Kutokana na hali hiyo, watu wengi waliona kitubio chake kama mahala pa kukutana huruma ya Mungu. Mbali na hayo, kulikuwa na ushuhuda mwingi wa matukio yasiyo ya kawaida yaliyohusishwa naye. Baadhi ya watu walidai kumwona Padre Pio katika sehemu tofauti kwa wakati mmoja, wengine wakisema aliwatokea akiwa mbali na monasteri yake ili kuwafariji au kuwaombea wakati wa hatari. Ingawa matukio hayo yaliendelea kusimuliwa na mashuhuda mbalimbali, Padre Pio mwenyewe hakupenda kujitangaza wala kujivuna juu ya mambo hayo. Kwake jambo muhimu zaidi lilikuwa kusaidia watu wamkaribie Mungu. Licha ya huduma zake za kiroho, Padre Pio kadhalika alikuwa na moyo wa huruma kwa wagonjwa. Alishiriki katika kuanzishwa kwa hospitali kubwa iliyoitwa Casa Sollievo del Sofferenza, yaani nyumba ya kupunguza mateso. Hospitali hiyo imeendelea kuwahudumia maelfu ya watu hadi hivi leo. Tarehe 23 Septemba mwaka 1968, Padre Pio alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Habari za kifo chake zilienea haraka ulimwenguni mote. Maelfu ya watu walimlilia na kumkumbuka kama padre aliyegusa maisha yao kwa namna ya pekee.
Miaka kadhaa baadaye, Kanisa Katoliki lilichunguza maisha yake, ushuhuda wake wa imani na matukio mbalimbali yaliyohusishwa naye. Hatimaye mwaka 2002 alitangazwa rasmi kuwa mtakatifu na Papa Yohane Paulo wa Pili. Leo ni zaidi ya nusu karne tangu kifo chake. Jina la Mtakatifu Padre Pio linaendelea kuishi katika mioyo ya mamilioni ya waamini duniani. Na pengine ujumbe wake muhimu zaidi kwa ulimwengu wa leo ni ule aliousisitiza mara nyingi zaidi enzi ya uhai wake: ombeni tumaini wala msihofu. Mungu ni mwenye huruma. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Ferdinand Irunde na hii ni Radio Maria Tanzania.